Ndugu wahitimu, mnapaswa kutambua kwamba kuhitimu kwenu leo ni matokeo ya juhudi, bidii na ushirikiano mkubwa mliokuwa nao. Na saa zangu kwenu nyote ni kutotosheka na ngazi ya elimu mliohitimu. Kuhitimu kwenu kuwe sababu ya kutaka kupanda ngazi hatua nyingine, kwani siku zote tunaelewa kuwa elimu haina mwisho. Vile vile nawasihi kwamba maarifa na taaluma mlizozipata ziwasaidie kwenda kuonyesha tofauti ya uwezo wenu kabla na sasa baada ya kumaliza masomo yenu. Kadhalika, maarifa na taaluma hizo zikatumike kuwasaidia kuleta mabadiliko chanya pamoja na kuwawezesha kutumia fursa mbalimbali za kujiajiri na kuajiriwa kwa kuzingatia sifa na uwezo mlionao. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na inathamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuchochea maendeleo na kutafuta njia bora za utatuzi wa changamoto mbalimbali za kijamii. Hivyo basi, kuwepo kwa taasisi ya sayansi ya bahari hapa Zanzibar ni fursa muhimu kwa ajili ya kuendeleza sekta za kipaumbele katika sera ya serikali ya uchumi wa bluu ikiwemo uvuvi, utalii na nishati. Serikali inatambua mchango mkubwa wa taasisi hii katika uendelezaji wa kilimo cha zao la mwani hapa Zanzibar, ambao ni tegemeo kubwa la kiuchumi hasa kwa akina mama wengi wanaoishi vijijini. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni matarajio yangu kuwa taasisi hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla wake itaendelea kuwa sehemu ya juhudi za serikali katika uimarishaji wa sekta hizo za kipaumbele kupitia utoaji wa mafunzo na elimu vitakavyosaidia kujenga uwezo wa wataalamu wetu na taasisi husika, na pia kufanya tafiti zitakazosaidia kuleta matumizi bora na endelevu ya rasilimali zetu za bahari zikiwemo rasilimali za uvuvi wa bahari kuu.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku digrii ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.